Yes bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mtu wangu wa nguvu? Mimi na imani uko poa kabisa. Hapa hivi ni Aggrey Media, unatupata YouTube kwa uzuri kabisa. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe, like, comment ili uweze kuwa wa kwanza kuhabarika na sisi. Mchongo mzima upo hivi sasa hivi, burudani unajua imekaa kidesign, watu wameweka kwenye biashara kubwa. Sasa msanii wa kumuita Ibrah kutokea kundi la Konde Gang ambaye ni msanii ambaye anamilikiwa na Harmonize Rajabu, huyu ni mtu kutokea kule Mtwara. Issue zimekuwa ni nyingi sana, mitandao sasa hivi imechafukwa zaidi kutokana na kile ambacho kinaendelea. Ibrah ni kama anaomba msaada kutokana na namna ambavyo hali sasa hivi imekuwa ikimwendea kwenye kundi lake zima, na mchongo mzima wa kung'oka Konde Gang umekaa vipi? Kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta ameposti na kuandika ujumbe ambao namnukuu akisema hivi. Akawa amesema kwamba da, hii mimi imenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bii moja. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakayempendeza hata ukiwa na jero buku nisaidie wangu. Mimi sitaki kupishana na Mzee Konde. Ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote, lipa namba ni hapa. Akawa ameandika pale lipa namba yake pia na emoji za kushukuru, bendera ya Tanzania na emoji ya I love you. Lakini hakuishia hapo, akawa ametweet nyingine tena akasema, sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila ninyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa, ni nje ya tasnia na nje ya tasnia. Naombeni msaada kwa yoyote ambaye anaona anacho cha kunisaidia basi anisaidie. Lakini haikuishia hapo. Yelukamba ambaye aliwahi kuwa mpiga picha wa msanii mkubwa tunamzungumzia Chibu D, Chibu De Nasibu Abdul maarufu Diamond Platnumz, akawa ameposti pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Lukamba Official, akasema natamani kujua tangu mdogo wangu Ibrah alivyoomba msaada kafanikiwa kwa kiasi gani, maana naona baadhi ya watu wanatumia kama kichekesho hali ya kuwa dogo anapitia magumu, ila hii dunia ina unafiki mwingi sana. Sijui kwa nini anguko la mtu siku hizi ni kama furaha kwa ulimwengu, ila binadamu wanajisahau sana. Afu ikawa imewekwa kama hashtag emoji ya kusonta fulani. Huyo ni Official Lukamba. Issue ya Ibrah imekuwa ni kubwa sana na mchongo ambao umeendelea kuumiza kwa kipande kikubwa. Basi sisi tunaendelea kumwombea kwa kuwa burudani tunatamani tuendelee kusikia sauti yake siku zote ikiendelea kufanya vizuri. Hapa ni Aggrey Media, mimi wananiitaga Ton the Future King Ton J. Usisahau kusubscribe, like, comment, share ili uweze kuwa wa kwanza kuhabarika nasi.